Andika kichwa cha somo la leo, wana wa ufalme. Wana wa ufalme. Halafu utafumba macho yako hapo, ni mshukuru Mungu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri unaotupa. Asante kwa ajili ya wakati wa kutulisha chakula cha rohoni. Asante kwa maana neno lako ni chakula cha roho. Neno lako ni roho. Neno lako ni uzima. Neno lako ni upanga. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neno unaloliachilia siku ya leo, kwa maana limelenga kutuokoa na kututoa katika maangamizi ya adui. Neno lako limelenga kutuweka huru. Asante kwa neema yako, maana neno hili ni kweli. Neno lako ni maarifa, na tutashinda na zaidi ya kushinda kwa ajili ya neno lako. Baba, asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako ulizoziachilia wakati huu. Roho Mtakatifu, neema yako yatosha. Tupe kibali katikati ya wakati huu mzuri, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. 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 Fungua na mimi katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa kwanza. Taanzia hapo. Maandiko yanasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia zetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Haleluya.
Amen.
Somo letu la leo kama ulivyoandika, wana wa ufalme. Ninapoongelea wana wa ufalme, ninamwongelea yule ambaye ametolewa gizani, ameletwa kwenye nuru ya ajabu kwa njia ya wokovu. Maandiko yanasema mara ulipompokea Yesu Kristo uligongwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Ule muhuri wa Roho Mtakatifu unakutambulisha kwamba wewe ni mwana wa ufalme, ni mrithi wa ahadi zote za Mungu. Na ni vyema sana ukajielewa ya kwamba wewe ni mwana wa ufalme. Ili kuna nyakati ambayo Ukijitathmini, ujitathmini kama mwana wa ufalme. Kuna namna ambavyo wana wa ufalme wanatakiwa wawe, na hiyo ndio tathmini ya mtu awaye yote anapotaka kujitathmini. Lazima kuwe kuna reference, lazima kuwe kuna mahali ambapo anarejea. Sisi tunayo rejea yetu kama wana wa ufalme, tufike katika kile kimo cha Kristo, ndio rejea yetu, kwa maana sisi ni wana wa ufalme. Kwa lolote tutakalolifanya ndani yetu tunatangaza baba yetu ndani yetu, kwa sababu sisi ni wana wa ufalme. Kwa hiyo hata tunavyoishi, tunaishi kama wana wa ufalme. Tunavyoongea, tunaongea kama wana wa ufalme. Tunapotafakari mambo yetu, tunatafakari kama wana wa ufalme. Tunapo react kwenye mambo kadha wa kadha, tuna react kama wana wa ufalme. Jambo lile lile mwingine alijinyonga, jambo lile lile kwa mwana wa ufalme anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata hili nitapita, hata hili litabaki kwa ushuhuda. Ni mambo ambayo huwa hayapatikani kwa watu nje ya wana wa ufalme. Wana wa ufalme tuna ukiri wetu kwenye mambo haya yanapopitia, tuna ukiri wetu. Wana wa ufalme tunazo ahadi zetu ambazo ndizo kiongozi wa maisha yetu, ahadi kutoka kwa Kristo. Wana wa ufalme. Na kuna nyakati nyingi ambazo tumetembea kwenye ushindi kwa kuwa tu tumejijua kwamba sisi ni wana wa ufalme. Na kuna nyakati shetani ametuogopa mpaka ameogopa kutushika kwa ajili tu ya kujitambua ya kwamba sisi ni wana wa ufalme. Ile kitendo cha kujitambua tu ya kwamba wewe ni mwana wa ufalme, kuna mafuta yanamiminika ndani yako kwa utambuzi tu. Lakini pia kuna walioangamia kwa kukosa kujijua ya kwamba wao ni wana wa ufalme. Kuna walioenda kulalamika kwenye hali wanazopitia kwa kuona ya kwamba wao sio wana wa ufalme. Wengine walipoteza tumaini. Kuna mwingine alikaa kwenye tafakari, akakaa kwenye tafakari nyingi wakati yeye ni mwana wa ufalme. Kitendo cha kujijua ya kwamba wewe ni mwana wa ufalme ni ushindi namba moja. Kwa sababu ukishajua ya kwamba wewe ni mwana wa ufalme, tayari akili yako, fikra yako inakupeleka uanze kuwaza kwa habari za ufalme wa Mungu, kwa maana wewe ni mrithi wa zile ahadi za ufalme wa Mungu. Ndio maana yule mama akaambiwa, siwezi chukua chakula cha watoto nikampa mbwa. Watoto ni nani? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wana wa ufalme. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa taifa la Mungu, mlioitwa mtoke gizani mje kwenye nuru ya ajabu, ambao kuanzia hapo tunaanza kuwa warithi wa ahadi za ufalme wa Mungu. Mara ulipogongwa muhuri wa Roho Mtakatifu siku uliyookoka, ule muhuri unakupa mamlaka katika ufalme wa Mungu. Lakini nguvu ipo kwenye kujua tu mimi ni mwana wa ufalme. Unajua, nikupe mfano mdogo. Wote hapa tuna majumbani kwetu tulikotoka. Ujasiri unaokuwa nao unapokuwa nyumbani kwenu ni utofauti na ujasiri unaokuwa nao ukiwa nyumbani kwa jirani. Hata mtoto wako, kwa wale ambao tuna watoto. Mtoto akishajua hapa ni nyumbani, kwanza hakunaga utambulisho. Na akisha kuwa pale nyumbani kuna vitu unaona anavimiliki tu, anaondoka anacheza, anafanya. Hata wenzake wakija, unaona anawapokea akisema hapa ni nyumbani.
Kitendo cha kujijua ya kwamba yeye ni wa nyumbani pale inampa nguvu ya kwenda mahali fulani, atachota maji, atakunywa, atafanya bila kuwa na hofu, kwa sababu tayari ana nguvu hiyo kwenye ufalme wa nyumbani pale, kwa sababu amejijua mimi ni mtoto wa hapa. Lakini mwangalie mtoto ambaye sio wa pale, hana nguvu. Hata maji kama anayaona pale, anaweza kukaa na kiu hapo, anamsubiria aliyemzoea ndio amuombe. Hana nguvu. Lakini wanaojielewa ya kwamba mimi ni mtoto wa mfalme na ni mtoto wa nyumba hii, hana shida, yuko free, anazunguka, anaenda, anafunga mlango, hata hodi ikipigwa kule anakimbia kwenda kumfungulia mtu. Ni hali ya kumiliki. Sidhani kama unaweza kaenda kwa watu we mwenyewe mgeni, alafu hodi inapigwa unatoka mbio kwenda kufungua gate. Ujue kichwani kwako huku kuna vitu fulani vimejichanganya changanya, havipo sawa. Kwa sababu anaenda kufungua gate mtu akipiga hodi ni mwenyeji anayejua tunamtarajia mgeni ama hivi. Na kila nyumba ina utaratibu wake wa kuingiza wageni. Kuna nyumba nyingine mgeni yote anaingia, anaenda kuhojiwa akiwa ameshafika ndani. Kuna nyumba nyingine unahojiwa huko huko nje, unakalishwa huko mpaka aende akaulizwe baba. Baba ndo aseme fungua. Lakini kila nyumba kuna watoto wa ile nyumba wanaelewa utaratibu. Sasa sisi ni wana wa ufalme, tunajua kinachoendelea kwa baba. Lakini wana wa ufalme wana namna yao wanayoongea, wana namna yao wanayotafakari, wana namna yao wanavyochukulia mambo. Napokuongelea wewe kama mwana wa ufalme, nataka uelewe katika hali ya kuwa mwana wa ufalme kuna namna fulani unapochukulia mambo unasema yes, hivi nachukulia kwa sababu hivi ndivyo alivyo Mungu wangu. Na kuna wengine ambao huwa wanapata hukumu. Anaongea na mtu, akimaliza anaanza kujisikia vibaya, anaona kama no, sikutakiwa kuongea hivi kwa sababu mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni mwana wa ufalme wa Mungu, sitaki kuongea haya. Kwa sababu wa ufalme tuna namna mambo yetu tunaongea. Angalia, anasema hivi, tukisoma anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mlizienenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Huu ulimwengu huu wapendwa, una kawaida yake. Haleluya. Tunaishi kwenye ulimwengu wenye kawaida yake. Na maandiko yanasema lakini ninyi si wa ulimwengu huu. Kwa lugha nyingine ni kwamba ninyi si wa kawaida hii ya ulimwengu huu. Ninyi si wa ulimwengu huu. Yesu anawaambia, ninyi si wa ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Tunaishi kwenye ulimwengu huu. Ulimwengu na kawaida yake. Una kawaida yake. Na katika ulimwengu wa roho, wana wa ufalme na sisi, ingawaje tunaishi hapa duniani, na sisi tunaishi kwenye kawaida ambayo si ya ulimwengu huu, bali ni ya juu. Na ndio maana ulimwengu huu kawaida yake nini? Ukiibiwa unaenda wapi? Tena mtu anajua kabisa nimeibiwa, anaelewa process. Naenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, naandikiwa barua, naenda si wapi, nafika huko, naenda kuandikiwa kitu fulani kinaitwa RB, na kaa nacho, naanza kumfuatilia, na kuwa na mpelelezi, nimeibiwa au nimepigwa. Nimepigwa kwa sasa, kwa kuwa nimepigwa, naanza kufuatilia nani aliyenipiga. Okay, naenda polisi, naenda kuandika hiki, nimepigwa. Sasa angalia kitu cha ajabu sana. Hiyo ni kawaida ya ulimwengu huu. Ukipigwa unaenda wapi? Wapendwa, ukipigwa unaenda wapi? Ukiibiwa unaenda wapi? Ukipigwa kofi unaenda wapi? Maandiko yanasema huku kwetu, huku katika ulimwengu wa roho, ukipigwa kofi unafanya nini? Umeona jinsi ulimwengu unavyotofautiana, hata ufanani. Ndio maana maandiko yanasema sisi si wa ulimwengu, sisi ni wana wa ufalme. Tuna namna tunachukulia mambo yetu, tena kwa furaha. Mwana wa ufalme anapigwa kofi hili, Anageuza anasema piga na kofi hili. Akichukuliwa kanzu moja anampa na nyingine, ambia nenda nayo. Ni kawaida ya ulimwengu ule, katika ulimwengu ule wa wana wa ufalme. Na tena si ile ya kusema umenipiga huko, piga basi, malizia tu kuna huko, malizia kuna huko. Sio kwa mudi hiyo. Sio kwa mudi hiyo. Kwa unyenyekevu. Na ndio maana unakuta ukimwangalia kondoo ana sifa zake, si ndivyo? Mungu akasema mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu. Mwangalie kondoo na sifa yake. Umeshamwona kondoo hata anavyotembea. Kondoo anatembea taratibu na mkia wake unaenda hivi. Ushamwona kondoo? Au nimlete hapa siku moja. Kwa wengine unajua hawajamuona kondoo. Akinyolewa manyoya anakuwa amefanya nini? Ametulia. Ndio Yesu anafananishwa kwamba huyu ni mwana kondoo. Angeambiwa mwana mbuzi ni kitu kingine. Tunaofuga mbuzi tunaelewa. Mwana mbuzi ni something else, ni kitu. Lakini mwana wa ufalme anaelezewa kwa habari ya kondoo kwa sababu kuna ile hali ya tabia ya kondoo, hali ya unyenyekevu, hali ya utulivu ambayo tunaipata ile character kwa kondoo. Wana wa ufalme tuna namna yetu. Halo? Wana wa ufalme tuna namna tunavyoyachukulia mambo. Hivi changamoto unayoipitia wewe na mataifa sio wanapitia. Lakini mwana wa ufalme kuna namna huwa tunachukulia mambo yetu tunapopitia changamoto. Haleluya. Haleluya. Huu ulimwengu na kawaida yake. Ukifungua kitabu cha Wafilipi, au twende kwanza cha Waefeso ile sura ya 4. Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Nia za watu wa mataifa zina ubatili. Maandiko yanasema ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao na kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu wa kutamani. Tunaona kumbe wana wa ufalme tuna njia zetu, tuna mawazo yetu, tuna nia zetu. Lakini hawa tunapewa warning, tunapewa onyo. Anasema basi nasema ile neno tena nashuhudia katika tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo. Kwa ajili gani? Kwa ajili katika nia zao kuna ubatili. Nia zao kuna ubatili. Wapendwa, kama ni wewe ni mwana wa ufalme, ndani yako lazima iwe nia ya Mungu. Kusoma katika kitabu cha Wakorinto anasema hivi ya kwamba mambo ambayo jicho halikuona, masikio hayakusikia, wala haikuwahi kuwekwa ndani ya moyo wa mwanadamu, hayo ndio mambo ambayo Mungu ameachilia kwetu. Halafu anasema huyo Roho ndo anayetujulisha. Halafu mwishoni huko anasema kwa sababu sisi tunaijua nia ya Kristo. Wana wa ufalme ndani ipo nia ya Kristo. Chochote tunachokifanya tunafanya kwa nia ya Kristo. Lakini wana nje ya ufalme nia yao ni ubatili. Na ndio maana unakutana na mtu anakupa zawadi, akikupa zawadi mchungaji, una shida gani? Unajua ndani yake kuna nia njema. Haleluya.
Kuja hapa, nimeishiwa kodi, nimeishiwa kodi. Mchungaji anakupa kodi, anakuambia nenda kalipie kodi. Lakini ukipita mtaani ukaambia naomba nilipie kodi, jamaa anasema oh, haina shida nitakulipia. Ujue jioni litakuja kugonga. Fungua huko, tayari ushakuwa mke wa pili. Kwa sababu gani? Alikupa, lakini ndani yake kulikuwa hakuna nia ya Kristo. Alikupa, lakini ndani yake kulikuwa hakuna upendo wa Mungu. Alipokupa ndani yake kulikuwa kuna nia ya uharibifu. Kichwa cha somo la leo kinasema, unaweza kusema kwa nguvu zaidi, wana wa ufalme. Haleluya. Na lazima kujua kwamba wewe ni mwana ufalme. Kitendo cha kujua mwana wa ufalme tayari kuna mafuta. Nakumbuka? Ukijua kwamba wewe ni mwana wa ufalme kuna nini? Kuna mafuta. Kitendo tu cha kujijua. Kwa sababu gani? Mbingu, ukijijua, mbingu zinajua umejijua, kuzimu inajua umejijua, wachawi wanajua umejijua, mapepo yanajua umejijua. Tayari kuna mafuta yanaanza kumiminika, kuna mapepo hayawezi kukaa, imradi umejijua kwamba mimi ni mwana wa ufalme. Cha pili, hatuenendi kama mataifa wanenavyo. Tuna namna tunavyowaza, tunavyochukulia mambo yetu, tunavyo react juu ya mambo kadha wa kadha. Nikasema kitu kile kile ambacho mwingine amejinyonga, mwingine anasema ninayaweza katika yeye. Hilo ni wazo linalopatikana kwa mtu ambaye yuko ndani ya ufalme, mwana wa ufalme. Unajua sifa ya mwana wa ufalme, kuna kitu gani kikubwa anakipata? Nataka uende ufungue kitabu cha Waebrania tuone pale kile kitu ambacho Mungu. Anza na Wagalatia kwanza. Umefika? Wagalatia sura ya 3. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26 hadi 29 tutaenda pale. Maandiko yanasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Tumekuwa wana wangapi? Wa nani? Kwa njia ya nini? Katika nani? Sisi tumekuwa wana wa Mungu. Haleluya. Tumekuwa wana wa ufalme, si ndivyo? Kwa njia ya imani kupitia kuokoka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Hapa nasema hivi, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myunani, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Naupenda sana huu mstari. Unajua kwa nini naupenda? Nataka leo nikuambukize kuupenda huu mstari wa 29. Alafu nakwambia kwa sababu gani? Maandiko yanasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa nani? Mzao? Alafu na nini? Huu mstari naupenda sana. Nitakwambia leo kwa kifupi kwa nini naupenda. Nikisoma kitabu cha Agano la Kale chote, ninaona jinsi Mungu alivyokuwa akiachilia zile ahadi kwa wana wa Israeli. Kuna nyakati unaona wivu. Kuna nyakati unaona anasema hakutakuwa na uchawi katika Israeli. Hakuna uganga. Unaweza Mungu wangu, wow, Israeli mbona wanafaidi sana? Atakaye kubariki naye atabarikiwa. Atakaye kulaani naye atafanya nini? Unasema Mungu wangu, mimi ningezaliwa Israeli mimi.
Ningekuwa mtoto wa Isaka mimi jamani, leo ningekuwa nimezibeba hizi baraka. Anasema taifa langu, watu wangu. Kila mahali Mungu anasema kwa ajili ya Israel, kwa ajili ya Israel. Sasa nikajiuliza, sasa mimi nitatembeaje? Huu mstari ndio unaoni connect mimi na wewe kwenye zile baraka za Ibrahim. Maana anasema kama ninyi, anasema na kama ninyi ni Wakristo, kwa maana ya kwamba tumeokoka, anasema kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Huo mstari sio mzuri jamani. Hilo ni daraja. Kwangu mimi naonaga hilo ni nini? Ni mstari unaonionyesha daraja lilipo. Yote unayoyaona Mungu amesema kule. Alafu juu alivyokuwa makubwa, Yesu amekuja duniani cha kwanza kutuunganisha na baraka za Ibrahim. Sasa nitakuja kufundisha siku moja hapa Abrahamic blessings, uone baraka za Ibrahim, ndio utaelewa ukubwa wa mstari huu, baraka za Ibrahim. Sisi kwa kuwa ni Wakristo tunatembelea baraka za Ibrahim. Angalia baraka za Ibrahim, angalia utele wa Ibrahim, angalia amani ya Ibrahim. Ibrahim ameishi kwenye maisha ya ushindi. Nikwambie kitu, Mungu anaangalia taifa la Israel, anasema kwa ajili ya ahadi ya baba yenu Ibrahim ninakuja kuwakomboa. Mtu mwenye asili ile, mahali popote Mungu anapomuona lazima mkomboe. Na sisi kupitia huu mstari tumekuwa warithi wa kukombolewa mahali popote. Mahali popote ulio wa ndani ya Kristo ukienda, mbingu zinakuangalia namna hii kwa ajili ya kukombolewa. Kuna mtu mmoja nilikuwa naye ni Marekani. Akawa anasema unajua Marekani system yao, wewe ni mtoto yupo hapa Tanzania, sasa chochote kitakachotokea anaenda pale ubalozi wa Marekani. Yaani hata kama kuna vurugu vurugu, anaona kama tumeanza kugombana gombana, akimbilia pale ubalozi. Akifika pale tapa anaingizwa ndani. Yaani wakiwa hapa wana mahali pao pa kukimbilia. Sisi katika ulimwengu tuna mahali petu pa kukimbilia. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao una kawaida yake, lakini sisi sio ulimwengu, sisi ni wana wa ufalme. Hatutakiwi kutembea kwenye zile kawaida za ulimwengu huu. Huu ulimwengu na taratibu zake kila mahali unapoingia. Ukiingia hospitalini pana taratibu zake. Ukienda vipimo vina taratibu zake. Vipimo vinasoma ya kwamba unakufa. Ni taratibu ya ulimwengu huu. Lakini ukija kwa Yesu naambia mpendwa, futa machozi, kaa pale. Wewe mpe soda huyu. Hutakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Jasho linamtoka namna hii, anakunywa afu anaondoka, anasema asante Yesu. Tuna taratibu zetu. Tuna kawaida ya ulimwengu huu ni tofauti na kawaida ya ulimwengu ule wa wana wa ufalme. Tuna taratibu zetu. Na ndio maana nikija hapa nikiwa nakufundisha taratibu za wana wa ufalme. Nikikwambia sikia, wakati wa kushuhudia njoo shuhudia, na kufundisha taratibu za ufalme ule, nguvu iliyopo kwenye kushuhudia. Sisi ni wana wa ufalme, tuna taratibu zetu. Adui anazijua na sisi lazima tuzijue, ya kwamba Bwana akitenda huwa taratibu za ulimwengu huu sio kitu, lakini katika ulimwengu wa wana wa ufalme Bwana akitenda lazima tuende mbele za Bwana tumwambie tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetenda. Leo nilikuwa na kesi moja hivi wiki iliyopita, binti yangu mmoja akaja kuomba msaada wa maombi kwa ajili ya mama yake. Akasema mama yake figo zote zimefeli, na nikamwambia mimi natamka neno huko kuliko, tunaziamsha figo za mama yako zianze kufanya kazi. Akasema amina.
Nikaomba. Nikamwambia naenda kwenye vipimo lini? Akasema kesho anaenda kwenye vipimo. Naambia nimeomba leo, kesho utaenda kumuona Bwana kwa macho. Akasema amina. Ameenda kwenye vipimo, madaktari wanashangaa. Wanasema figo zote zinafanya kazi vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Sasa akarudi tu akasema kwamba figo zinafanya kazi vizuri. Yaani leo nimeshangaa hospitali, simple like that. Kamwangalia. Nikamuuliza tena leo, leo ndio hivyo zinafanya kazi yani wewe acha tu mama nafurahi. Figo zimefeli zote ndio. Una hakika ndio. Umeenda ndio, madaktari wameshangaa. Na umeenda umepima ndio, leo zinafanya kazi. Akaambia na wiki ijayo tunaenda na leo zinafanya kazi. Aha. Jana ameenda. Madaktari tena wanashangaa. Anasema, mbona figo tena zifanye kazi? Mbona figo tena zifanye nini? Hazifanyi kazi. Leo amerudi, baba, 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 figo amesema tena zifanye kazi. Nikamuuliza, ulitoa sadaka ya shukrani? Mama, hamna, sikutoa. Kwa ajili ya mafundisho wengine kwenye ushuhuda, nikazungusha ule mstari, nikasnap, naituma kwenye shuhuda ili mtu ajifunze ya kwamba ulimwengu huu na ulimwengu ule, ule ulimwengu wa wana wa ufalme una taratibu zake. Mtu akitendewa muujiza kuna taratibu zake. Kuna namna, kuna taratibu. Ukikosa maarifa ya ulimwengu wa wana wa ufalme unaangamia. Sasa baba nifanyaje? Nitoe saizi? Usitoe. Usitoe. Tulia kwanza. Nataka maelekezo. Nikamwambia tulia. Naingia kwenye ibada, nitakapotoka ndio nakupa maelekezo. Nitampa maelekezo kesho asubuhi. Apigishwe Zaburi ya 51 mpaka akachanganyikiwe. Alafu akikaa sawa tunaambia Mungu rejesha kwa jina la Yesu. Mungu rejesha kwa jina la Yesu. Na Mungu ameshanihakikishia. Amefanya vile kuwachangamsha ili wakae kwenye mstari. Zile figo zinaamka. Ni siri ya ufalme. Na mimi sina pressure kwa sababu najua zinaamka. Ila Mungu anambia tulia, tulia kwanza. Ili apate muda wa kutafakari habari ya mambo ya ufalme. Wana wa ufalme lazima tuendane kwa ufahamu wa kifalme. Mbona hapa wakati tunaimba hapa hakuna kufanana. Kuna wengine kwa wanataja wewe imba, wewe imba, wewe imba. Sasa mchungaji, mbona yuko rude? Sio rude. Hili ni kusanyiko la wana wa ufalme. Hatutaki utuharibie hapa. Kama umeamua kusinzia sinzia, kushangaa shangaa, kashangae feri. Hapa tukija ni wana wa ufalme, tuna special agenda. Tuna agenda yetu. Tunapolitaja jina la Bwana, we have an agenda. Na ile agenda lazima iwe fulfilled kwa siku. Ukisoma maandiko ukajua siri za wana wa ufalme, kuna kitu nasoma maandiko kimeandikwa kwa wakati ulioamriwa. Kama nasomaga neno kwa neno utaelewa. Wakati ulioamriwa ni nini? Kuna mambo unayotakiwa kuyafanya sasa hivi. Ukienda kuyafanya baadaye utayafanya, lakini hayatakuwa na baraka kwa sababu si kwa wakati ulioamriwa. Halo, ni taarifa za wana. Mwana wa ufalme lazima uwe na taarifa fulani za ufalme. Lazima uwe na taarifa za nini? Ndio ushindi wetu. Mtu mmoja akawa ananiambia, baba, nadhani wale wanaofuatilia zile shuhuda za kwenye ibada zetu za Anza Siku na Bwana, akaniambia, baba, nimeanza kutoa fungu la 10 kama mzaha hivi. Saizi ninaona mafuriko ya wateja mpaka nachanganyikiwa. Huyu Mungu kumbe sikumjua. Ulinifurahisha sana huo ushuhuda kwa sababu aliandika kwa umakini sana. Huyu Mungu kumbe sikumjua.
Kumbe unaweza kuwa katika wana wa ufalme, kuna siri usipozijua huwezi pokea baraka za wafalme. Come on, kuna mtu ananielewa? Unajua ulimwengu wa roho uko complicated but very simple. Complicated kwa sababu gani? Kila kona ina maelekezo yake. Simple kwa sababu gani? Kila kona pamefunuliwa katika neno. Ndio maana mwingine anakuja anasema, mchungaji, mimi sielewi kabisa. Kama kumtumikia Mungu namtumikia, kama kweli kuimba naimba, jamani mimi ni mwana mabendi. Lakini nakosa hadi ada, nakosa hadi rent jamani, nakosa hadi sijui nini. Kuokoka ni jambo la kwanza. Jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukifa unaenda wapi? Mbinguni. Kumtolea Mungu ni jambo jingine kabisa. Ndio kuna kufanya uweze kupata rent, ule vizuri, upate kwa kumtolea. Dhambi na toba ni kitu kingine. Yaani vitu ambavyo kila kitu kina thawabu yake. Kwa hiyo kama unakuja hapo unaanza rika baba la moja tata, alafu una bahasha fungu la 10, utaishia kuwa na huna nauli, unatoka hivyo hivyo, ndio hivyo unarudi nyumbani una nauli. Kwa sababu gani? Kinachofanya unene kwa lugha sio kinachokupa nauli. Sikawa unanielewa? Lazima ujue technicality, lazima ujue principles za huu ufalme wetu, wana wa ufalme, lazima tuvielewe vitu in deep, la sivyo tutakuwa watu wa kawaida. Nimeokoka, nanena kwa lugha, naenda vizuri, natembea kwa miguu, lakini naamini ipo siku Mungu atafunguka, atani. No, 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 no. Umepewa uchaguzi mbele yako wa kutoa ama kutokutoa. Na ndio maana kuwa na bahasha ya fungu la 10 ama kutoa fungu la 10, hamna mtu anayekushikilia koo. Maisha yako. Ukiwa na hela mfukoni wakati wa sadaka, hela ni ya kwako, Mungu amekupa. Unaamua utoe shingapi, ubakize shingapi. Ni Mungu aliachilia uchaguzi, free will. Lakini kitendo cha kujua haya mambo nayoongea, tayari wewe kama mwana wa ufalme una taarifa za ushindi wako. Na ndio maana hiki kipindi cha neno ni kipindi cha kumjenga mwamini akae katika ushindi. Kwa sababu kuna taarifa ukizikosa, haijalishi umeokoka mwaka gani. Unaweza kuwa umeokoka mwaka 70. Tufanye 60 tu kabla ya uhuru. Lakini bado unatembelea vifungo kwa sababu gani? Haijalishi uliokoka lini, una taarifa gani za ufalme? Na hizo taarifa umeziishi kiasi gani? Ndio zinazokufanya utembee kwenye ushindi wa kifalme. Inaweza ikawa umelinda utakatifu wako, umeokoka, umequalify, hata ukifa saizi tunakukuta mbinguni pale. Kifua cha Ibrahimu hapa, Lazaro hapa, unayefuatia wewe hapa. Lakini unaenda uko hoi hatari. Kwa sababu gani? Uliqualify kwenda mbinguni, lakini duniani hukujua siri za wana wa ufalme. Kwa ukajikuta duniani unaishi maisha ya shida, lakini jina linang'aa mbinguni kwenye kitabu cha mbinguni. Lipo. Kitabu cha uzima jina lako lipo tayari, limeandikwa kwa herufi kubwa na limebold kabisa, lakini mia huna. Kwa sababu kuandika kitabu cha uzima jina lako haimaanishi ndio fedha na dhahabu zitakuwa mali yako. Ingawaje fedha na dhahabu ni kitu kinachopatikana kwa wana wa ufalme, lakini kuna kanuni ya kuchukua. Kwa kuijua kanuni moja haimaanishi kwamba utapata na nyingine bure. Kila kanuni na matunda yake. Ukiijua ya leo unapokea ya leo. Kwa lazima mwana wa ufalme awe na taarifa. Na ndio maana huwa tunakuja tunafundisha, tuna create awareness uelewe. Kuna siku nikaja nikafundisha hapa malango ya kuzimu. Nikafundisha kuna malango ya kuzimu, alafu kuna lango mbele yako ambalo hilo unalimanage wewe, Lakini pia unaweza ukayazuia na malango ya kuzimu, ambayo Yesu alisema kanisa halitaweza kushindwa na yale malango. Halafu mbele yako tunaona kitabu cha Zaburi kinasema inueni vichwa vyenu enye malango, inukeni vichwa vyenu mlango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Baba Mungu mwenye nguvu apate kuingia. Nani anayefungua vile ni mlango, linaongelewa lango mbele yako. Hiyo ni awareness ambayo hata katika maisha yako lazima udeal ya kwamba hapa ninadhibiti malango yaliyo mbele yangu, lakini pia kuna lango pale, lakini mbinguni kuna malango. Yote hiyo unapata awareness ya wana wa ufalme. Lazima tuwe tuna taarifa nyingi. Wana wa ufalme kuna namna tunavyowaza, kuna namna tunavyotafakari. Wana wa ufalme hata biashara, kuna namna biashara tunavyofanya. Wana wa ufalme kuna kanuni za kibiashara za wana wa ufalme. Halo, tunaenda sawa sawa? Mtu ambaye sio mwana wa ufalme, kuna kanuni za kibiashara. Hakikisha ukipata mtaji unaongeza mtaji, uwekeze mahali pazuri. Hakikisha watu wako wanafanya hivi, hakikisha utumii hela kubwa kuliko mtaji, sio kimefanya. Wana taarifa zao zipo kule. Ajenda kubwa kama mwana mtu wa kawaida wanaoenenda katika njia ya kawaida, ajenda kubwa ya biashara ni mtaji. Mtaji kwanza, mtaji. Na kingine wazo la Mungu. Hawanaga wazo la Mungu wale. Wanauliza hapa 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 nini kinauzika hapa? Kinauzika nini? Nini kinatoka zaidi hapa? Lakini tunapokuja kwa mwana wa ufalme, anapotaka kufanya biashara, haenendi kama mataifa waenendavyo. Yeye anakaa anasema nahitaji God's direction. Mungu niambie nifanye nini? Hata kama hapa mahindi ndio yanayouzika, we Mungu seme hapa mimi nifanye nini? Kwa mwana ufalme akiwa na mtaji hakimbii tu, anasubiria kibali cha Bwana. Hapa anasubiria amani ya moyo impe maelekezo afanye nini, aende wapi, afanye na nani, ashirikiane na nani, asishirikiane na nani. Mwana wa ufalme. Tuna namna tunavyoenenda. Sasa changamoto iko hapa. Unakuta mwana wa ufalme lakini mitazamo yake ni ya kawaida ya ulimwengu huu. Ni mwana wa ufalme lakini ni kawaida ya ulimwengu huu. Na hapo tunapata shida kidogo. Mtu anakuja anaonyesha vipimo, nimeenda kupimwa, nimeambiwa nina HIV. Una HIV? Ndio. Naambia njoo tuombe. Anakuangalia unavyoomba kwanza. Kusema tunaamuru HIV ikuachie katika jina la Yesu. Uwe huru leo. Amen. Ndio ushamaliza baba yeye. Nimekuambia HIV. Yaani anaona hivi HIV naye anaweza kaomba sekunde mbili. Sasa angalia tunapigana kwa sababu gani? Mimi naamini ya kwamba kila ugonjwa kwa kupigwa kwake Kristo tumepata kupona. Kawaida ya ulimwengu huu imetangaza kwamba HIV haiponi. Yule mama mmoja anamuombea kansa kwa hapa, unaambia kwa jina la Yesu naamuru kansa ikuvuke kama vazi. Amen. Anaangalia anasema, hey, hey, haipo baba, haipo, haipo. Anashangaa. Sasa baba, hey, nikamwambia sikia, kesho nenda ulikopima kapime tena, waambie nimetumwa na mchungaji nije nipime kansa upya, nipimwe upya. Akasema ni baba, hata mimi naona imeondoka, cheki uvimbe wote umeondoka, cheki. Nikuhakikishie yule pia kilichonisaidia ni kwamba Hajapewa elimu nyingi ya ulimwengu huu kwa habari ya kansa. Lakini kuna watu wanaokujaga na usomi kwa habari ya kansa. Hatudharau usomi. Usomi ni mzuri sana, lakini katika wana wa ufalme na sisi tuna usomi wetu, ndio huu unaokuachilia kwako. Huu ni usomi wetu. Kwa lazima uwe na hekima unapoweza kuchukua majibu kutoka kwenye system ya ulimwengu huu, unapoyaleta kwenye taarifa za wana wa ufalme, lazima hekima hapa katikati balance, kujua kwamba sasa sipo kwenye ulimwengu huu, nipo kwenye wana wa ufalme. Kwa hiyo tayari kupokea taarifa mpya ambazo ukubali zipingane na taarifa za vipimo ambazo ndio ulimwengu huu unaelewa. Halo? Wapendwa, vita vyetu sisi, maandiko yanasema vipo katika roho, havipo katika damu na nyama, vipo katika roho. Halafu kwa Korinto imelocate kabisa kwamba tunaangusha ngome za nini? Mawazo, na kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Ninawaambia ninyi nyote hapa leo, vita yetu iko hapo, mawazo na fikra. Kuna mawazo mengine yananielewa kwa sababu yametiishwa kwenye uwepo wa Mungu uliopo hapa, yananielewa. Mbona mwenye sema, si haya mambo ningeelewaga toka zamani, mimi ningekuwa mshindi. Akitoka hapo nje hapo, akishatembea mpaka pale hapa, anaweza kasimama kusema, hivi mchungaji anasema kansa. Mchungaji huyu tayari mawazo yanaanza kufanya nini? Kuingilia taarifa za ufalme. Taarifa za ulimwengu na kawaida ya ulimwengu huu huwa inaenda kupigana na taarifa za ufalme zilizo ndani yako. Na ndio maana tunaposisitiza usome sana neno la Kristo. Neno la Kristo ni taarifa za ufalme zinakuja na nguvu yake. Kwa hiyo unaposikia sana vitu vya nje wakati ndani hakuna kinga ya neno la Kristo, wewe una uhakika zile taarifa za nje lazima zikunyong'onyeshe. Lakini unapokuwa na neno la Kristo kwa wingi ndani yako, unakuwa una taarifa nyingi za ufalme. Hata vitu vikikutisha nje vinakuja kukutana na taarifa za ufalme zinazokupa uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo unapoona unasisitiza kusoma neno, ni protection yako, ni defense yako. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso pale, utakuja kuona zile silaha zimeelezwa vizuri sana. Zimeelezwa vizuri sana. Napenda sana kwenye ngao ya imani, ambayo kwa hiyo tunaizimisha mishale ya moto ya yule nani? Adui. Ngao ya imani. Imani ni ngao. Mwingine anaweza kusema hivi ngao ni nini? Lakini kwa wale ambao mmeangalia wale mapolisi wa Marekani wa nchi hizo zilizo huko, wanaotembeaga kwenye vurugu, wanatembea na maglasi fulani ambayo yamekaa hivi. Ukirusha jiwe linagonga kwenye ile protect, ile ndio ngao. Au hata picha za wanajeshi wa zamani wa kimila walikuwa wanatembea na ngao kwa ajili ya mishale ikija na kinga ile ngao. Imani ni ngao. Unapokuwa na imani, mishale mingi inarushwa. Kawaida ya ulimwengu huu ina mishale mingi kila kona. Inarusha taarifa mbaya za uchumi, inarusha. Lazima uwe na ngao ya imani kulinda ile mishale inayokuja kuharibu maisha yako. Uwe na ngao. Hiyo ngao ndio imani. Imani ni ngao yako, kwa sababu taarifa zitakuja zitapingana na taarifa za ufalme. Maandiko yanasema hekima ya mwanadamu kwa Mungu ni upumbavu. Kwa sababu gani? Hekima ya mwanadamu inapigana na wazo la Mungu. Leo nikikwambia ninaona unainuliwa, unaanza kusema amina. Ninaona Bwana anakupa neema ya kumiliki gari, ya kumiliki viwanja, kumiliki nyumba, unasema amina. Lakini hapo hapo adui atakurushia, atapiga tu pale. Imani ndio itakao kinga.
Lakini atakachopiga atauliza, hivi wewe mchungaji alikwambia kwamba utakuwa na gari? Wewe una bodaboda wewe? Una nini kwanza hapo ulipo wewe? Nauli yenyewe umepata kukopa kwa shangazi yako, ndio umefika huko kwa mchungaji. Amekuambia ile taarifa ilikuwa sio yako. Lakini ukiwa na imani unasema no, ile ni ya kwangu na nimeipokea na itakuwa kwa namna yoyote. Bwana akisema nishushe nyavu vilindini, ninashusha, nitapokea tu. Ni ngao ya imani. Lakini hapo hapo kuna sehemu kwenye ile Efeso 6 inaambia upanga wa Roho ambao ni nini? Neno la Kristo. Kama hauna neno huwezi mcharaza mapanga shetani. Lakini kama una neno unamchapa shetani mchana peupe, usiku akija kwenye ndoto unamcharaza shetani kuanzia asubuhi mpaka asubuhi yake. Na ndio maana maandiko yanasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote. Neno la Mungu ndio linalotupa hekima juu ya majaribu tunayopitia. Neno la Kristo ambalo hilo neno ukiliachilia adui anakimbia, maana linatoka kama upanga. Ukiambia utakufa unasema sitakufa, utaishi. Niasimulie matendo makuu ya Mungu. Wewe maskini sasa, mimi tajiri aliye ndani yangu ni mkuu kuliko vyote vya nje. Aliye ndani yangu ni tajiri, hata mimi ni mrithi wa ahadi za ufalme wa Mungu. Yaani hata mtu akikwambia sasa kiukweli mfukoni yale makaratasi yale yanayoitwa hela sina, lakini mimi ni tajiri. Lakini mimi ni tajiri. Listen to me. Uelewe vizuri ya kwamba yale makaratasi ambayo huwa tunahesabu yale ni udhihirisho wa utajiri ulio ndani, ndio unatoka nje tunaona yale makaratasi. Kama vile mtu anavyonena kwa lugha ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu aliye ndani. Ndio hata hivyo tunavyoyaona yale makaratasi yale ni udhihirisho wa utajiri ulio ndani. Kwa hiyo ndani kukikauka yale makaratasi hutayaona. Ndani kukichangamka tu makaratasi yatatoka kokote, si mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, yatakuja tu na hayatazuiliwa. Na yale yanapokuwaga huko ndani huko kukiwa kumechangamka, ule ubichi, ule utomvu ukiwa ndani, ule ukiwa ndani huko, ukiwa kama mwelezi wa Lebanon, ukiwa kama mtende humo ndani, hakuna anayetamani kupeleka yale makaratasi. Wanaona kama wakuletee wewe tu. Na wale wanaokuja kuyaleta yale makaratasi huwa hawazuiliwi, kwa sababu huko ndani wanaambiwa peleka, ni maelekezo. Vilindi kwa vilindi ni maelekezo. Mungu anakuambia peleka kwa yule, peleka kwa yule, nimekuambia peleka kwa yule. Njiani hawezi zuiliwa. Kama majusi walipokuwa wakimfuata Yesu, wanatembea tu, haijalishi wenyewe walikuwa hawaangalii chini, wanaangalia nyota. Na wewe kama ndani kuna utomvu, kuna ubichi wa kubarikiwa, nyota yako watu wanaangalia tu, tupeleke wapi? Pale wa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wanakusanya pale, wanakuja kukuta pale. Sikiliza, hivyo ni vitu adimu kwa wana wa ufalme ambao tunajua fedha na dhahabu ni mali ya baba yetu, zinaanzia mbinguni. Udhihirisho yale makaratasi yale, usije ukaanza kuconcentrate na yale makaratasi yale, huwa yanakuja tu na kupotea, huwa yanapoteaga tu. Concentrate huko ndani kwanza, ndio kunakoleta yale makaratasi. Huko ndani ukishakaa vizuri tu na Mungu, lazima yaje. Na ndio maana kuna direction mbili tofauti, mwana wa ufalme na mtu wa kawaida ulimwengu huu. Mtu wa kawaida ulimwengu huu asipokuwa na hela, asubuhi na mapema anaamka anaanza kuelekea wapi? Kazini. Mwana wa ufalme asipokuwa na hela, kabla ya kwenda kazini anajifungia kwanza, anatafuta mafuta yatakayoleta yale makaratasi. Halo? Usiende kumlilia mjomba wako na kutulalamikia kwamba ni mjomba hajataka tu kunisaidia. Malori yote yale hajataka tu kunisaidia. Ana malori 10 na ngapi ya mjomba wako yale. Yale sio makaratasi yako, makaratasi yako yako huko ndani yako. Ukiyaweka vizuri makaratasi yale yanaanza kukufuata. Utajiri unaanza kukufuata.
Maandiko yanasema na wafalme watakuja, watafunga safari kukuletea utajiri vifuani mwenu. Anasema mtanyonya maziwa ya mataifa, mtanyonya matiti ya wafalme. Lazima hizo siri ziwe kwako wewe mwana wa ufalme. Somo letu nasemaje? Mwana wa ufalme. Ukikosa hela, kwa hiyo ambaye hata vinavyoongea umekosa hela, kuna mawazo ya kuanzia kwa mwana wa ufalme. Ni namna gani upate hela? Hayo mawazo hayafanani kabisa na mtu wa kawaida ulimwengu huu. System ya ulimwengu huu na wana wa ufalme ni system mbili tofauti. Ndio maana Yesu akasema hivi, akamuuliza mwanafunzi wake walipokuja kudaiwa kodi, akaambiwa hivi, hivi tunapaswa sisi kutoa kodi? Akaambia kimsingi sisi tukisema tuangalie kwa system ya mbinguni hatutakiwi kutoa kodi. Akasema lakini kwa ajili ya kuisatisfy system iliyopo, nenda kule baharini kamchukue samaki mchane katikati, utapata hela ya kwenda kumpa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kajilipie kodi. Akaenda kamchana, akaenda akalipa. Angalia system, anataka kuipendezesha system ya kawaida, lakini hela hajaipatia kwenye ile system. Hela ameipatia kwenye system ya mbinguni. Na ndio maana alienda kumpata samaki akamchana. Ukimwambia leo mtu kwamba sasa nakudai, unadai kodi, nisubirie mama mwenye nyumba, wacha niende baharini nikamchane samaki. Ukirudi utakuta ameshakutolea vyombo nje. Anajua huyu hawezi kurudi na hela kwa sababu system haiongei hivyo. Na ndio maana system, Yesu alitofautisha system ya ulimwengu huu na wana wa ufalme, aliwaelezea kabisa. Hata Mafarisayo aliwaambia walipomwendea akasema, je, inatupasa sisi kutoa sadaka nani hii kodi kwa Kaisari ama la? Akasema leteni, leteni, leteni hiyo dinari, leteni hapa. Wakaleta, akasema hii ina chapa ya nani? Ya Kaisari. Akasema basi sikiliza, system ya Kaisari muipeleke kwa nani? Lakini kuna system ya Mungu ipeleke kwa nani? Nini maana yake nadhani pale? Hela ile ile wakati wa kulipa kodi unaipeleka kwa nani? Kwa Kaisari. Hela ile ile wakati wa kutoa sadaka unaipeleka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu inaitwa sadaka, kwa Kaisari inaitwa nini? Kodi. Lakini nembo ni ile ile. Ya Kaisari mpeni nani? Ya Mungu mpeni nani? Ni hela ile ile. Lugha yake ni nini? Hela hiyo hiyo ikifika wakati wa kutoa kodi, kapeleke kodi. Hela hiyo hiyo ikifika muda wa kutoa sadaka, kapeleke sadaka. Ya Kaisari mpe nani? Ya Mungu mpe nani? Sasa wengine wanatafsiri vibaya, wanasema hela zote za Kaisari. Utakufa maskini wewe. Haleluya. Haleluya. Hakikisha unaishi kama mwana wa ufalme, mwenye taarifa za kutosha za ufalme wa Mungu, mwenye mawazo ya kifalme. Mawazo ya nini? Mawazo ya kifalme huwa yanaondoa hofu. Shika sana hilo. Mawazo ya kifalme huwa yanaondoa nini? Hofu. Kawaida ya ulimwengu huu inaleta nini? Hofu. Kwa hiyo ukitaka upigane na ulimwengu huu na uishi katika ulimwengu huu kama ulimwengu ambao Mungu alikupa kustarehe, ishi kwa mawazo ya kifalme. Usiishi kwa mawazo ya kawaida ya ulimwengu. Halo? Sikia nikwambie, mawazo ya kifalme yanasemaje? Wakati huu, dakika chache zijazo, lolote lililokushikilia linaenda kukuachia. Umekuja hapa na msongo wa mawazo, unaitwa stress, mara baada ya maombi wakati huu. Nitakapoenda kuomba na wewe, hiyo stress itakuvuka kama vazi. Hutaelewa ilikoondoka. Kile kilichokutisha wakati unaingia hakitakutisha wakati unatoka. Kile kilichokupa hofu wakati unaingia hakitakupa hofu wakati wa kutoka. Kuna nyakati ambazo unaona kama dunia hii haina direction. Yes, haina direction wakati unaingia. Wakati unatoka sasa, utaona hii direction, hii dunia ina direction yake ambayo iko clear.
Hakuna mlima utakaobaki kwenye maisha yako siku ya leo. Hakuna kilima kitakachosalia ndani ya maisha yako siku ya leo. Hizo ni taarifa za ufalme, sio taarifa za hospitali. Hizo sio taarifa za uchumi ulionao. Hizo sio taarifa za hela uliyokuwa nayo kwenye pochi yako ama kwenye M-Pesa, sio kwenye account yako. Hizi ni taarifa za ufalme. Taarifa za ufalme zina uhakika wa mambo yatarajiwayo. Zinaleta visivyoonekana kwenye kuonekana. Kuna mtu mmoja amenielewa. Umenielewa? Unaweza kusimama kwa miguu yako sasa.